Nachotaka kukisema hapa, watukufu wa Islamu, tuwasimamie vijana wetu kupata elimu kama ambavyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam jambo la kwanza aliloambiwa ni soma, ikra bismi rabbika alladhi khalaq. Elimu hii, ikisema elimu hapa pana masuala mengi. Mwingine atauliza nakusudia elimu ipi? Nakusudia elimu zote. Hii elimu tunaita elimu ya dunia kwa maana ya skuli, vyuo na mambo mengine, lakini na hii na elimu ya madrasa. Kwa kweli nasema hili tuwasimamie vijana wetu, kwa sababu tukishindwa kufanya hivi tutawakosesha fursa huko tunakokwenda. Lakini kikawaida hawa vijana tunaowazungumzia leo, kesho ndio wanakuja kukaa safu za mbele hizi, kwa maana ya maimamu, lakini hawa ndio watakuwa viongozi serikalini, wataongoza nchi yetu hii kwa namna yoyote ile, wakiwa na elimu, wakijua dini yetu. Naamini kila mmoja atajitahidi kutenda haki, atajitahidi kufuata maadili, atajitahidi kwenda na mila, silka na desturi za Wazanzibari na mambo mengine mazuri yanayoendana na hayo. Kwa hiyo swala la elimu lina wigo mpana sana. Ndugu zangu watukufu wa Islamu wa msikiti huu na wale wengine wote ambao mtapata fursa hii ya kutusikiliza, swala la elimu ni jambo la msingi kweli kweli. Hili lina masuala mengi. Mwingine anasema mimi nikisoma pengine kwa hii elimu ya dunia serikali hamna uwezo wa kuniajiri. Hakuna maana usome uajiriwe na serikali. Hakuna nchi yoyote duniani ambao watu wote inawaajiri. Nchi yenye watu wengi na nchi tajiri duniani ni Marekani. Lakini ukiangalia watu walioajiriwa hawafiki hata 14% hawafiki. Na nchi nyingine zote. Bahati njema mambo haya siku hizi yako kwenye mitandao, wala huna haja ya kuumisha kichwa. Wewe ukiingia tu mle utauliza, itakuonesha kila kitu. Lakini hata ukiwa na elimu utaweza kufanya shughuli zako mwenyewe zozote utakazoamua mwenyewe, basi utazifanya kwa ubora zaidi. Na hata dini yetu imesema ibada njema ni ile ibada inayofanywa na mtu mwenye kujua. Maana tunakuja kusali, inawezekana kati yetu tunakuja kusali, lakini mtu kwa sababu hakupita madrasa, hata kutia udhu kwa jawo kusali hautimii. Basi jua tu umuhimu wa elimu katika nyanja zote, na hili jambo litakwenda kutusaidia hata kuishi vizuri katika hali ya kibinadamu, hata kutoa yale mawazo ambayo hayajengi kwenye nchi yetu. Haya yote yatatusaidia tukiwa na elimu. Saa nyingine wanasema taifa bora ni taifa lile ambalo lina wasomi na matajiri. Ni nadra sana kumkuta shekhe mkubwa sana alafu ukamkuta amekosa busara. Hakosi, kwa sababu katika kipindi chake cha kujifunza hayo yote ni sehemu ya mafunzo katika kupata elimu na utaratibu mwingine. Watukufu wa Islamu, tunao wajibu wa kutunza amani yetu ili tuendelee kuishi vizuri kwa salama na mafanikio makubwa. Hayo yote tunayoyategemea, maana kila mmoja kwenye nafsi yake ana mategemeo. Hata ukisema mie sina, Mwenyezi Mungu anajua. Kila mmoja ana mategemeo. Mwanafunzi anategemea akimaliza digrii yake apate kazi, atafute mwenzake, afanye jambo jingine. Na mwalimu anategemea apate kitu chingine, na mwingine hivyo hivyo. Si lazima anayefanya kazi serikalini. Kila mtu ana mategemeo yake. Haya yote yatakamilika na tutaishi kwa raha kabisa tukiwa na amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Mifano hai ipo nchi zetu za jirani zetu, maeneo ya karibu tu tunaona namna panapotokea vurugu, na sisi sote mashahidi, hata hapa Zanzibar, hapa Pemba, huko nyuma vurugu lilikuwa linatokea. Tumuombe Mwenyezi Mungu asitupeleke tena huko. Wakati huu ni wakati wa kuendelea kuitunza amani yetu, kila mmoja kwa nafasi yake. Mara nyingi watu wanaangalia ikikaribia wakati wa uchaguzi, na ndio tunakwenda mwakani hiyo tukijaliwa, watu wanaona hapa sasa. Jamani, kila mmoja ana wajibu kutimiza wajibu wake wa kisheria, lakini kila mmoja ana wajibu wa kulinda amani ya nchi hii, awe kiongozi awe raia, kwa namna yoyote. Kiongozi afanye ya kwake anayostahiki kwa mujibu wa taratibu za kisheria, Lakini na mwingine raia naye aishi kwa mujibu wa taratibu za kisheria.